Mkuu wa wilaya ya Bariadi Tupakiso Kapange amepiga marufuku kwa wazazi na walezi wanaowatumikisha watoto kufanya biashara na badala yake wawache wasome. Ameyasema leo kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambapo kwenye halmashauri ya mji wa Bariadi maadhimisho yamefanyika kwenye uwanja wa halmashauri hiyo.
Hivi karibuni nimebaini kwamba kuna swala la kuwatumikisha watoto. Naomba nisikilize vizuri. Mtoto akitoka shule anatakiwa kirudi nyumbani, akisha kula chakula anaweza kumsaidia mama yake, baba yake shughuli za pale nyumbani, shughuli ndogo ndogo, na kisha anachukua kitabu na kuanza kujisomea. Kutoka leo ni marufuku kuona watoto wa shule wakiwa wanafanya biashara usiku kwenye soko la jioni pale Bariadi. Tunataka mtoto apate nafasi kubwa ya kupumzika, ya kusoma na kujiandaa kwa ajili ya kesho na kupitia masomo ambayo mwalimu alimfundisha darasani mchana. Lakini si katika soko la jioni tu. Marufuku kuona watoto wanafanya kazi au biashara kwenye maeneo ya migodi. Kuanzia wiki ijayo tunakwenda kufanya operesheni, watoto wote warudi. Tunataka Bariadi watoto wote wasome kwa ajili ya taifa la kesho. Kumekuwa na utamaduni siku ya soko kukiwa na gulio aidha Bariadi au Dutwa au maeneo mengine, wazazi wanakwenda kwenye magulio na sokoni na kisha kuwazuia watoto wasiende shule. Wao wanakwenda wanakabidhi mbuzi wakachunge, wanakabidhi ng'ombe kuchunga, marufuku. Wengine wamegeuza sasa watoto hawaende shule, watoto wamekaa kuvuna pamba, watoto wanatumikishwa na makampuni yanayonunua pamba kwa kushindilia pamba kwenye mifuko. Wanatoka watoto mwili mzima ni pamba, wamevuta pamba, hawaendi shule, gunia shilingi 200, marufuku. Na hii sasa naanza na makampuni, marufuku kampuni lolote ile kutumia mtoto mdogo wa Bariadi kushindilia mifuko ile. Ajirini watu wakubwa kuanzia miaka 18. Chini ya hapo tutaeleweka. Na tumekwisha anza ziara kutoka juzi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tumetoa makatazo hayo. Nimepitisha vibali vya makampuni 15 kununua pamba katika wilaya ya Bariadi, lakini hakuna mchezo ambao hauna sheria na kanuni. Tukikupa kibali basi fuata sheria na taratibu.
Katika hatua nyingine, Kapange amesema kuanzia siku ya Jumatatu ataanza msako mkali dhidi ya watoto ambao hawafiki shule.
Shule zote za msingi na sekondari, watoto wote waliopaswa kwenda shule ya msingi, watoto wote waliopaswa kuwa sekondari, naomba walimu, ofisi ya mkurugenzi waniletee orodha ambayo wazazi wamewazuia watoto wale hawapo. Sisi tutaanzisha msako wiki ijayo kuanzia Jumatatu, tutakuwa kijiji hadi kijiji, kitongoji hadi kitongoji, mtaa hadi mtaa, kuhakikisha kwamba watoto wote wamekwenda shule katika wilaya ya Bariadi.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Bariadi Janet Jackson akazungumzia changamoto.
Ndoa za utotoni, ndoa nyingi kuvunjika na kupelekea watoto kukosa malezi na makazi maalum, na hivyo kukosa mahitaji yao ya msingi. Vijana wa kike na wa kiume kulazimishwa kuolewa ama kuoa kwa umri mdogo, hivyo kubebeshwa majukumu makubwa kuliko umri wao, ambapo kundi la mama binti ndilo linaloathirika zaidi kwa kuozeshwa katika umri wa miaka 13 mpaka 17 pindi tu wanapomaliza elimu ya msingi. Wazazi kukosa malezi kwa watoto wao, kwani watoto huonekana katika maeneo ya starehe kama vile baa, nyumba za kulala wageni, kumbi za harusi na vibanda vinavyoonyesha mpira nyakati za usiku. Wazazi kukosa muda wa kukaa na kuzungumza na watoto wao na kupelekea watoto kuwa wasiri kwa matukio ya ukatili wanayofanyiwa. Kesi za ukatili dhidi ya watoto kukosa ushahidi mahakamani.
Nikiripoti kutoka hapa ndani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.